Amesema, tumesema kabla ya kesho kama waachilii Raphael Tuju, maandamano yanaanza kutoka Kisumu mpaka Nairobi kesho. Kwa
Okay, welcome ladies and gentlemen, and wherever you are, this is MikeANN'S Commentaries. Please, if it is your first time to view this video, I want to request you to subscribe on this channel. Subscribe, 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 comment and like the video, because sometimes you watch, you forget to subscribe. The only support in this channel is to subscribe on this channel. Today's reaction, where is Raphael Tuju? That is a question from the party leader of ODM, who is Oburu Odinga, is demanding, where is Raphael Tuju? Watch, then I will come for more reaction.
Have also come into some information that the Honorable Raphael Tuju has gone missing, that there's an allegation and a fear that he may have been abducted last evening because they found his vehicle, they cannot trace him, the phones are off, the family cannot trace him. We gathered here, having consulted with our party leader, Dr. Oburu Oginga, our care and all the elders who are here. We are praying that the Honorable Raphael Tuju will remain safe. And we are urging the police to do all within their power to trace him, and once they do, to protect him. We abhor the possibility that there are people who can abduct somebody in the stature of Honorable Raphael Tuju in this day and age. And I can confirm that we're in communication with the lawyers in Nairobi. We are also leaving to join them and team up and to do everything possible to trace and track the Honorable Raphael Tuju and to make sure that he remains safe.
We have heard about our brother, Honorable Raphael Tuju. Party leader, kindly talk to the president so that he can order the DCI to produce Tuju within the next 10 minutes. Because Baba confined into history books all issues of abductions, all unwarranted deaths. So talk to the president, he has that power to bring Tuju to us alive and let us that stop going into the future.
We are praying and hoping that the Honorable Raphael Tuju is safe somewhere. And we request the authorities to move with speed and ensure that he's safe and that he's reunited back to his family. Congratulations, Daktari.
I know that there is an issue which has been mentioned to me that Honorable Tuju has disappeared. I would now like to urge the government if to investigate very quickly and let us know what has happened to our son, Honorable Raphael Tuju. This is not, I think it is not good, and it doesn't give us a good image, and I plead with the authorities to investigate this matter and let it be a thing of the past.
Kendo oketo daktari e kom. Oketo daktari e kom. Do uneno kaka okete.
Okay, welcome back. Hope you have seen what I mean. And that is a bad news in our country or in our nation. So guys, mambo yanazidi kumchemkia William Ruto kwa sababu inasemekana ya kwamba yeye ndiye anajua mahali Raphael Tuju alipo. Raphael Tuju amekuwa kwa mgogoro wa mali yake kila kukicha, each and every time, na akawa missing all of a sudden too. So inasemekana ya kwamba ni lazima Raphael Tuju atolewe mahali amefichwa. Hadi for the first time nikaona Oburu Odinga akiwa mkali kwa William Samoei Ruto, akimwambia ama akimshurutisha aweze kumtoa mahali ambapo amemficha. Na ikiwa wanasema kwamba ikiwa kitu kitaweza kumfanyikia kibaya, hatua itaweza kuchukuliwa. So Nini hasa kinaweza kuwa kinaendelea? Kwa sababu ukiangalia jinsi pressure ilipo na mambo yalivyo, yanazidi kuchacha na yanazidi kupamba moto. Kwa nini? Kwa sababu wanasema ya kwamba Raphael Tuju na aweze kutolewa mahali ambapo alipo, na ikiwepo kitu kibaya kitaweza kumfanyikia, kwa hakika naweza sema kwamba huo ndio utakuwa mwisho wa William Samoei Ruto, kwa sababu watu ama kikundi kizima ama watu wanajitokeza wakisema ya kwamba no more abduction, no more abduction. So mimi nauliza kwamba mbona watu wakuwe wanapotea tu, yani ghafla? So Oburu Odinga anachemka akijua ya kwamba kitu ambacho walitaka kifanyike. So kitu ambacho nataka kusema ni kwamba hii hali ambayo inajiendeza kwa hakika si nzuri. Subscribe to, then I will come for more reaction.
Kwa hivyo mimi nimekuja leo kutoa ilani kali. Wakicheza na Riggy G wajue Kenya haiwezi kuwa vile. Ile maandamano wataona itampeleka Ruto mpaka nyumbani mapema. Ni kweli si kweli? Wangapi wako tayari kujitoa twende maandamano? Maandamano. Na vile Riggy G amesema, tumesema kabla ya kesho, kama waachilii Raphael Tuju, maandamano yanaanza kutoka Kisumu mpaka Nairobi kesho, kwa sababu huwezi kunyanyasa mtu kwa sababu ya mali yake. Kwa hivyo tunasema asanteni sana, tuko pamoja nanyi.
Nyinyi Wajaluo, huyu Kasongo akimalizana na nyinyi mtakuja kuniambia. Juzi ameiba hoteli ya Raphael Tuju, Mjaluo kutoka huko Siaya. Leo jana usiku Raphael Tuju ametekwa nyara, wanataka kumuua. Sasa niulize nyinyi Wajaluo, huyu Kasongo ameumiza watu ya mlima mkiona. Sisi tumempatia kula milioni 4, nyinyi mtu na kula 1.5, mkipatia ya kura atakuja kuumiza nyinyi. Amemaliza ODM, amemaliza biashara yenu, na nyinyi mnacheza na yeye. Sisi naibia nyinyi siri tu. What you do with the information is up to you. Sisi tumemwambia Kasongo tunamjua, si ndio? Harambee! Mimi nimekuja na my cousin, si ndio? Huyu Kasongo alikuwa ananitisha, anafikiri mimi sina watu wetu. Hata mimi niko na cousin. Wewe Kasongo, nimetembea na my cousin, utadu, utadu, utadu. Si nimefanya mzuri kuja.
So Oburu Odinga amechemka, William Ruto matatani. Kwa nini? Ni kwa sababu kitu ambacho Oburu Odinga anakitaka ni kuhakikisha ya kwamba Raphael Tuju ameweza kupatikana, na si Oburu Odinga peke yake. Hata tumeona hili swala aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akiweza kulizungumzia na akiweza kusema ya kwamba wana demand Raphael Tuju aweze kuachiliwa na aweze kuwa huru. Na ukiangalia haya mambo ambayo yanatendeka, yametendeka kwa uchochezi wa siasa, kwa sababu hivi karibuni kumekuwa na cheche ambazo zimeweza kujitokeza na mambo mengi yameweza kujitokeza, wengine wakisema ya kwamba William Ruto anagawanya taifa kwa maneno yake ambayo si mazuri. Wengine wanasema ya kwamba ameishiwa maadili ya uongozi na ndiposa anaongea hadharani, ambapo ni kitu ambacho hakifai kwa rais ama president kwa kuongea mambo yaliyo wazi vivyo vile vile. Na ikawa inasemekana ya kwamba Edwin Sifuna naye anaweza kuwa kielelezo kikuu zaidi cha kuweza Kung'ang'ana na William Ruto itakapofika mwaka 2027. Lakini ukiangalia Oburu Odinga, ni kwa nini mtu anaweza niuliza ni kwa nini Oburu Odinga amechemka sana kwa ili suala la Tuju? Wacha niwaambie kwamba ule mdahalo ama ule mswada ulioandikwa ulikuwa ya kwamba uongozi ambao utachukua kwa William Ruto na naibu wa rais atoke kwa ODM party. Lakini Oburu Odinga ameanza kuona kwamba hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani na ni jambo ambalo haliwezekani, na ndiposa utaona ya kwamba kwa sasa ameanza kumchemkia sio mwingine bali ni Rais William Ruto, kwa sababu anajua end of the day kitu ambacho alikihitaji hakitoweza fanyika, kwa sababu ni vigumu jinsi utanieleza ya kwamba William Ruto achague naibu wake kutoka Nyanza and yet anajua ya kwamba kura zote ni Edwin Sifuna ambazo ameweza kutoka nazo, na ndiposa utaona ya kwamba ili suala la Tuju ameweza kulichukulia kwa uzito Oburu Odinga na kuweza kudemand President William Ruto aweze kumwachilia mahali ambapo alipo. Je, kuna uhusiano upi baina ya Tuju na Oburu Odinga? Ni kwa sababu anajua ya kwamba end of the day sisi ndio tutakuwa tunapoteza, so ni lazima aanze kumsurutisha kwa sasa, na ndiposa aweze kupata kitu cha dhamana, kwa sababu anajua ya kwamba uongozi utaenda kule Mount Kenya kuhakikisha ya kwamba ameweza kugawanya hizo kura za Mount Kenya. Lakini mi naweza kulingana na venye pressure na venye mambo yalivyo, kwa hakika mi nataka nikueleze tu ya kwamba mambo yamwendea vigumu na mambo yamwendea vibaya sana William Ruto, kwa sababu kila lolote ambalo analisema ama kila kitu ambacho anakifanya kinakuwa ni kama mshale wa kumchoma yeye mwenyewe. Kwa sababu ili suala la niko kadi limeshika na limeenea taifa nzima, na pia yeye aliweza kuzungumza juzi akisema niko kadi. Wakawa wameweza kumjibu papo hapo kwa kusema ya kwamba wewe kadi ambayo uko nayo ni red card. So na tumeona hata Gen Z wakiwa wanahojiwa pale kwenye runinga wakifafanua maana ya niko kadi, wakisema ya kwamba niko kadi inamaanisha ya kwamba ni tamu moja. So unaona kwamba lolote ambalo analisema linakuwa fimbo ya kumpiga, na ndiposa unaona wanamsurutisha aweze kumtoa Tuju mahali alipo. Je, ni kweli Tuju ametekwa nyara? Je, ni kweli Tuju amesurutishwa ama ni mambo ya siasa tu? Mambo bado, mambo yanazidi kuchemka, kampeni pia zinazidi kupamba moto. So kitu ambacho naweza sema tu ni kwamba Kenya ambayo kwa hakika tunayo, niliueleza kuna siku niliueleza kwamba siasa za Kenya zinaenda kuchukua mkondo mwingine na zinaenda kuwa na mtazamo mpya kabisa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yule aliyekuwa kinara wa siasa aliweza kutoweka, so lazima zichukue mkondo mwingine ili ziweze kuendelea. If you are watching me popote ambapo ulipo na unanitazama, tafadhali naomba tu subscribe kwa hii channel, like video na pia ucomment kwenye video. Shukrani, hadi wakati mwingine tutakapopatana.